Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Ni kwamba mpaka sasa hivi Zuchu bado vitu ni vile vile, bado hajamfollow Diamond Platnumz wala hajawafollow Wasafi, WCB Wasafi record label yake, na wala hajawafollow Wasafi Media. Inavyoonekana ni kwamba bado mambo hayajakaa sawa. Mpaka sasa hivi bado mambo hayajakaa sawa kwa sababu hivyo vitu vyote ambavyo nimekutajia Zuchu bado kavifanya kama ambavyo alifanya kwa mara ya kwanza kuweza kuwaondoa WCB Wasafi, lakini pia kuweza kumuondoa Diamond Platnumz kwenye page yake, lakini pia kuondoa Wasafi Media na familia yote ya Diamond Platnumz na watu wengine pia kadha wa kadha. Na mpaka sasa hivi ukipita kwenye page yake utakuta watu ambao aliweza kuwaongeza kwenye watu wanne ambao watu wale watatu ambao Zuchu aliwaacha hakuwa follow, ambapo alikuwa ni mama yake Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Ayra Starr, alafu akawaongeza Shamira Mshangama pamoja na binti wa kaka yake, mtoto wa kaka yake ambaye ni marehemu Omari Kopa. Hao tu ndo alioongeza, maana yake wakawa watano, lakini pia na page yake ya Good People Gang ikawa ya sita. Mpaka sasa hivi hajafollow tena mtu mwingine zaidi ya hawa wawili ambao aliwaongeza, Shamira Mshangama pamoja na mtoto wa kaka yake marehemu Omari Kopa. Kwa hivyo manake inawezekana kuwa bado kesi inaendelea, bado kesi iko mahakamani kwa sababu Zuchu alidai kwamba kesi ipo mahakamani, kesi iko mahakamani na anawashtaki Wasafi Media kwa kuweza kumbul, lakini pia akawaunganisha WCB record label yake kwa sababu wao pia walipaswa kumtetea Zuchu kwa kila ambacho alikuwa na kipitia kwenye Wasafi Media, lakini hawakuweza kumtetea, so na wao pia Zuchu aka wa unfollow vile vile. So ndo hivyo, mambo ni mazito bado mpaka sasa hivi. Zuchu kesi iko mahakamani inavyoonekana na cheki na wowote bado hajawafollow hawa watu ambao aliwaondoa kwa mara ya kwanza kabisa. Hajawafollow tena watu ambao aliwaondoa kwa mara ya kwanza kabisa. Huyu akaja akasema kwamba I pray Zuchu doesn't marry this Diamond Platnumz. Anasema she is too good to be with him. Anasema the disrespect is too much. Hao ni mashabiki wanazungumza. Huyu akaja akasema too good. Huyu akaja akasema kwamba anasema and then too good. Huyu akaja akasema pia kwamba tena haina kufikirika. Anasema Diamond Platnumz hafai kabisa kuwa hata kimapenzi na Diamond, kuwa hata kimapenzi na Zuchu. Anasema Diamond alifaa awe na hawa ambao alikuwa nao before. Yakasema kwamba even Diamond Platnumz sio muoaji. Anasema kwamba huna haja ya kusali sana na kukesha eti Diamond asimuoe Zuchu. Diamond mwenyewe sio muoaji. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba na kwa nini jamani kila mtu anazungumza kuhusiana na mambo binafsi ya Zuchu? Anasema sijawahi kumsikia Zuchu akizungumza kuhusiana na mambo binafsi ya mtu. Kwamba kwa nini watu mnazungumza sana kuhusiana na mambo binafsi ya Zuchu? Wakati Zuchu huyu hapa anasema hajawahi kumsikia akizungumza mambo binafsi ya mtu. Wanasema ukiwa star lazima uzungumziwe. Lakini wewe huwezi kuzungumzia mashabiki zako mmoja mmoja, au sio? Utazungumzia kwa wote, labda mmoja mmoja utakutana naye kwenye mitandao ya kijamii huko. Huyu akaja akasema pia kwamba same here. Anasema kwamba imagine Zuchu anapitia wakati mgumu, wakati huo huo Diamond Platnumz yupo kimya.
Huyu akaja akasema na bado mpaka akome. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu doesn't deserve this. Anasema kwamba he will destroy her destiny. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu hafai kuolewa na Diamond Platnumz kwa sababu ataharibu hatima yake. Akasema kwamba hutawahi kuexperience furaha maisha yako yote dada. Anasema watch it. Maana yake huyu hapa amekuja kumwambia nani huyo? Huyu hapa amemjibu huyu aliyesema kwamba na bado mpaka akome, maana yake Zuchu. So huyu hapa akamwambia kwamba hutawahi kuexperience furaha maishani mwako dada, watch it. Yakasema kwamba ongea Kiswahili, ongeeni Kiswahili jamani, mnanichanganya mnapozungumza Kiingereza. Yakasema kwamba wanaume wote mbona sawa tu, anasema sema wengine sio celebrity. So huyu hapa anasema kwamba wanaume wote ni sawa, sema ndo hivyo wanatofautiana, wengine sio ma celebrity. Huyu akaja akasema kwamba we naye anasema kiherehere tu shi. Huyu akaja akasema so now you are praying for others wishes. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Zuchu she made herself to be the talk of the town. Anasema kwamba self love, self respect. Anasema start with yourself. So huyu hapa amemjibu huyu aliyedai kwamba watu wanazungumzia kuhusiana na maisha ya Zuchu hali ya kuwa Zuchu hajawahi kuzungumzia maisha ya mtu. So huyu hapa anasema kwa sababu yeye ndo alijitengeneza hivyo kuwa talk of the town, kwamba kuwa yeye ndo anazungumziwa sana mjini. So anasema self love, self respect inaanza na wewe. Yakasema kwamba too much. Anasema he has a sweet tongue. Yakasema pia kwamba yes, she is too good for him. Anasema he himself knows it. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema nani alikwambia kuwa Zuchu hajipendi mwenyewe? Anasema kwamba endelea kujaji watu tu, stupid. Kwanza hakuna mwanamke anajiheshimu kama Zuchu. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kila siku mnazungumzia nyie kuhusiana na mahusiano yake, lakini hata siku moja hajawahi yeye kuja na kuanza kuzungumzia mahusiano yake. Huyu hamjui Zuchu huyo. Haya bwana.